Mmoja anaitwa Rose Magwe ni wa Azam TV na redio. Mwingine ni Mashaka Muhando, huyu ni mwakilishi wa gazeti la Majira mkoa wa Tanga na pia dereva wa mkurugenzi wa hapa Songwe kwa wilaya Mbozi kwa tuhuma ya kukutwa na funguo ya serikali kinyume na taratibu za serikali. Baada ya kuhojiwa kwa kina na upelelezi kukamilika, hao watu sasa hivi wako nje, au mahojiano yameisha, wako nje kwa dhamana, na jalada hili tunalikamilisha kama ilivyo taratibu za kisheria, na baadaye tutalipeleka kwa mwendesha mashtaka wa taifa ili alipitie na atoe maoni yake ya kisheria nini kifanyike. Kama kuna kosa la jinai basi atoe maelekezo kwamba hao watu washtakiwe, na kama kuna kingine cha kuelekeza basi ataelekeza. Kwa hiyo hao watuhumiwa wamepewa muda wa kuripoti. Wataripoti Jumatatu wakati tunasubiria jalada, na kama litakuwa limefika na maelekezo yamefika, basi tutaona alichotuamuru huyu mwendesha mashtaka wa taifa. Kama jalada itakuwa bado, basi wataendelea kuwa nje na dhamana hadi hapo mwanasheria na hao waendesha mashtaka watakapotoa maamuzi na maelekezo ya nini kifanyike baada ya hapo. Kila mmoja anamrushia mpira mwenzie. Mashaka anasema funguo hiyo alipewa na Rose. Rose anakataa kwamba yeye hajampa Mashaka funguo. Kwa hiyo na dereva aliyekuja kuchukua funguo kwa Mashaka kwamba ametumwa na Rose, Rose anakataa kwamba hakumtuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanarushiana mpira kwamba nani ni nani, lakini mpaka sasa hakuna ubishi kwamba wao wamekutwa na hiyo funguo na wao sio watumishi wa serikali. Kwa hiyo ndio kilichopo, lakini ni nani aliwapa hawajaweza kusema. Kukutwa na funguo ya serikali wakati wewe sio mtumishi wa serikali, na wakati mle ofisini kuna mali za serikali, kuna siri za serikali, kuna document za serikali, ni kosa kwa mtu ambaye hujakasimiwa ile ofisi. Hayo mambo ni natakiwa yakasimiwe kwa watumishi wa serikali ambao wameapishwa kutunza siri za serikali, si mtu yeyote. Na pia tumejaribu kuchunguza ofisi zile zote ambazo funguo ile inafungua ili kuona kama kuna upotevu wa document yote ya serikali. Document ziko salama, mafaili yako salama, lakini tatizo ni hilo, kwa nini wao wawe na funguo ya serikali wakati sio hawajakasimiwa kuwa na funguo hiyo. Mashaka alifika polisi baada ya kuitwa na mimi kamanda wa polisi, baada ya kuandika habari ambazo si za kweli kwenye gazeti la Majira. Kwenye gazeti lake aliandika kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa dhihaka akatania kwamba na yeye je, polisi nao siku hiyo wavae sare za mwenge? Kitendo ambacho kamanda mimi sikusema hivyo kwenye kikao. Na nisingeweza kuweza dhihaka kwenye kikao kikubwa kama kile. Hizo habari zilikuwa si sahihi, ni za uongo, alinijazia maneno mdomoni ambayo sikuyasema. Kwa hiyo nilimuita hapa ofisini kwangu ili kuja kumuuliza, ndugu yangu, wewe kwenye kikao hicho ulikuwepo? Haya maneno uliyoandika dhidi ya kamanda ni sahihi? Mbona mimi sikusema maneno hayo? Kwa hiyo baada ya kumuuliza hivyo aliomba radhi, akakiri kwamba ni kweli hakuwepo kwenye kikao. Basi aliyemwambia hizo habari akawa amempotosha. Nikataka kujua ni nani amemwambia, akasema kwa kweli kwa mujibu wa waandishi wa habari, kama umepewa tipu na mtu haitakiwi kumsema sosi. Kwa basi akawa ameomba radhi na nikampa amri kwamba aweze.